Lakini ukiitazama mbele unaiona nafasi ya Fountain kupata matokeo kwenye mechi hizo zilizosalia na aidha kuendelea kusalia kwenye ligi kuu soka Tanzania bara.
Hakuna linaloshindikana chini ya jua. Tunajua tuna mechi ngumu sana. Ni mechi ngumu sana ambazo wakati mwingine ukiangalia kwa wasiwasi unaweza usione mwanga mbele. Lakini kama nilivyosema, hamna linaloshindikana. Tumekuwa na kipindi kirefu cha kuiandaa timu na kila mtu anataka kuona kufanya kitu tofauti. Kwa hiyo tunakwenda kucheza na Coast tarehe 18. Tunajua ni mechi ngumu sana. Coast nayo position yake sio nzuri sana. Naye anataka hii nafasi. Kwa hiyo itakuwa ni mechi, niseme itakuwa mechi vita. Sio mechi, itakuwa ni vita. Lakini tunaamini wachezaji wetu kwenye morali ya juu sana, wataenda kupambana na inshallah tutapata matokeo. Lakini pia mechi nyingine yetu itakayofuatia nyingine itakuwa dhidi ya Azam.
Tarehe 22.
Tutacheza tarehe 22, tutacheza pale kwa Raha Babati. Nayo itakuwa mechi muhimu sana. Najua Azam yuko kwenye position nzuri, lakini anatafuta nafasi ya tatu pale. Najua anaitafuta hiyo nafasi, lakini yuko anapambana na Singida pale. Kwa hiyo tunajua nayo itakuwa mechi ngumu. Kwa hiyo kama nilivyosema, mechi zote mbili ni ngumu sana, lakini tutaenda kupambana uwanjani na tutahakikisha tunapata matokeo. Naam.
Hali ya wachezaji kulinganisha nafasi mliopo inazungumza nini kuelekea mechi hizo?
Wachezaji wanatia moyo sana. Wengi wana morali hali ya juu sana na hawataki kushusha. Unajua hii nayo inashusha CV yao wakiharibu timu. Kwa hiyo kwanza hawataki kucheza playoff. Mpaka sasa tuko kwenye nafasi ya kucheza playoff, lakini hawataki kucheza playoff. Na wanaona kama ile kwa wenyewe tu kwenye career yao inawaharibia CV yao. Kwa hiyo wana morali hali ya juu sana, wameacha kila kitu niseme. Wanasema sasa hivi focus yao kubwa ni kwenye mechi inayofuatia dhidi ya Coast Union. Kwa hiyo inatupa moyo, tunaamini kwamba wataenda kufanya kitu cha tofauti. Naam.